Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Leo tuangalie mtu ambaye amekufa na anadaiwa saumu. Ni ipi hukumu yake mtu aliyekufa na anadaiwa saumu? Ukiangalia katika madhhabi ya al-Imamu Shafi'i fihi qawlani, qaulun qadimi wa qaulun jadid. Al-Imamu Shafi'i katika hili ana kauli mbili, kuna qaulun qadimi na qaulun jadid, na hizo zote zimetokana na tutaangalia katika hizo kauli ni ipi asahun, ipi yenye nguvu. Kauli ya kwanza ambayo ni ya qadim, mtu anapokufa na anadaiwa saum atafungiwa na wali wake, yani yule wali msimamizi wake, kutokana na hadithi ambayo imepokelewa kwa nana Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, man mata wa alayhi siyamun, atakayefariki na juu yake kuna saumu, swama anhu waliyuhu, atamfungia wali wake, yule msimamizi wake ndiye atakayemfungia. Kauli ya kwanza hiyo. Sasa na hii ndiyo kauli ambayo ya kwanza, lakini kuna kauli nyingine kwamba hatofungiwa, la yasihu ayuswama anhu, haiswihi kufungiwa, bali yut'imu anhu alwaliyu likulli yaumi miskina, bali atawalisha kama darsa lililopita maskini kila siku ambaye anayedaiwa. Kwa sababu gani? Wa huwa sahihun, na hii ndo kauli sahihi ya Imamu Shafi, lima rawa, kutokana yaliyopokelewa Ibnu Umara kwa Ibnu Umara anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema, man mata wa alayhi, atakayekufa na juu yake siyamun, kuna saumu anadaiwa, at'ama anhu waliyuhu, atalisha wali wake, an kulli yaumi, kutokana na kila siku, mudda lilmiskin, atakuwa anatoa kibaba kwa maskini. Kwa sababu gani? Anasema Imamu Shafi, li anna sawma ibada, hakika saumu ni ibada, la tadkhuluha niyabatun, kwamba haingii niaba kama vile swala. Fi hali alhaya, katika hali ya uhai, lam tadkhulu niyaba, wa ba'da almamati, na baada ya kufa kwamba uniaba hauingii. Na hii ndo kauli ambayo yenye nguvu kwamba, na hii ndo kaulun jadid kwamba mtu anapofariki na anadaiwa somu, yule walii msimamizi, basi watamtolea kwa zile siku anazodaiwa, kwamba tuangalie maiti wetu alikuwa anadaiwa kiasi gani, anadaiwa somu ngapi, basi atalipiwa. Atafanyaje? Atalipiwa kwa kutoa kibaba kwa kila siku, kwa zile siku ambazo anazodaiwa. Lakini pia nitoe faida katika hili kwa yule ambaye anayeumwa pia maradhi ambaye hatarajii kupona maradhi yale, kwa kila siku atafanya kama huyu, kwamba kila siku zile siku ambazo anazo siku za mwezi wa Ramadhani, basi kila siku atakuwa anatoa nini? Kibaba kimoja. Mtu ambaye anayeumwa atakuwa anatoa kibaba. Pia mzee ambaye hawezi akafunga, mzee basi na yeye atakuwa anatoa kibaba kwa kila siku. Nadhani mpaka hapo tumeelewana. Wa ila huna antahi, aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.